Dubai mji unaopendeka sana na watu kutoka mataifa mbalimbali ya dunia hii. Na hii ni kutokana na mwonekano wake mzuri sana kutoka chini na kutokea juu, ambapo unaweza ukaona hata hivyo unavutia kwa macho. Hata kama umeweza kuona picha kwa watu ambao walienda vacation na likizo mbalimbali walivyoshare katika mitandao ya kijamii, ukiona jangwa lilivyopangiliwa, lilivyoandaliwa kwa usafi, ukaona mji ulivyopangiliwa na majengo yake yalivyoandaliwa na kupangwa katika ufasaha wake. Ni mji ambao ni mzuri sana kama unavyoweza kuona hapo. Ukitokea baharini kuelekea mji penyewe ulipo, ni mji mzuri sana na unaovutia. Sasa Dubai tuseme ni mji, tuseme ni jiji, umekuwa au umevunja rekodi kwa miji ambayo imekuwa na animation nzuri sana na muonekano mzuri sana, mapokezi mazuri sana ya mwaka mpya 2021, ambapo kulikuwa na countdown ambayo ilitokea katika mnara ambao ni mzuri sana uliopo katikati ya mji. Na hivi ndivyo ilivyokuwa, maana watu kutoka sehemu mbalimbali walikuwepo wakichungulia kutoka katika maorofa ambayo yanazunguka mnara huu, ambapo countdown ilianzia hapo kwamba hacha tuhesabu pamoja, ambapo mnara huo ulionyesha animation nzuri sana, ambapo karibia watu waliopo umbali mpaka kilomita 5, 8, 10 walikuwa na uwezo wa kuona. Na 4, 3, 2, 1, go, mwaka 2021. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Watu huko chini kulikuwa na shamla shamla za nguvu, kwani waliupokea mwaka mpya huku wakiona animation iliyotokea katika mnara huu ambavyo sivyo ilivyozoeleka zamani. Na hii ni kutokana na makuzi ya sayansi na teknolojia ambayo yanazidi kuonekana katika mji huu. Hii ni Focus Digital, Focus Digito. Usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Basi nikuache uweze kutazama mwenyewe na kufurahia soundtrack hii ambayo nimekuwekea wewe ili uweze kuchill pia ujisikie kama upo Dubai. Kinachopendeka hasa katika mji wa Dubai ni majengo pamoja na vivutio vingine vikubwa sana vilivyopo. Unaweza ukashangaa kuna mataifa tuna vivutio natural, lakini taifa hili linajitahidi sana, au jiji hili wanaoendesha mji huu wanajitahidi sana kutengeneza vivutio. Na Dubai imekuwa ni sehemu ambayo inaingiza watalii wengi sana kuliko maeneo mengine yoyote ambayo yamepata kutokea hapa duniani. Mji wa Dubai unaonekana vizuri kwa mandhari nzuri yenye kuvutia. Ama kweli ukionyeshwa picha, mtu amepiga picha fulani katika jengo fulani au eneo fulani, kuna kitu alikiona Dubai, lazima ushawishike na wewe kwenda. Lakini watu wengi tumekuwa tukikalili katika jamii kwamba wanaotakiwa kwenda kwenye vacation ni matajiri, mabilionea pamoja na wasanii wakubwa wanaoingiza pesa ndefu katika akaunti zao za benki. Lakini ukweli sio huo. Tunaweza tukasema kwamba mtu yoyote anaweza akamudu gharama za kwenda huko, lakini inategemea ni vitu gani unafanya au ni biashara gani unafanya. Je, inakupa muda wa wewe kuwa free kuona yale yanayoendelea? Tunauzungumzia mji wa Dubai ambao utaweza kwenda kuona jangwa zuri, upepo mwanana, majengo yaliyojengwa katika mfumo wa kisasa, muonekano wa kisasa. Mpaka sasa hivi walikuwa wanasema kwamba wapo katika mpango wa kuacha kabisa majengo yanayotumia udongo, maanake ni vioo tupu.
sio tofali wala nini, ili kuendeleza kuyatunza mazingira na kuleta ubora na muonekano mzuri wa mji, kwani teknolojia inakuwa sana kwa kasi kuliko ilivyotegemewa awali. Nikuache sasa uweze kuendelea kutazama pia muonekano mzuri wa mji huu maridadi maridhawa unaopendwa na wengi.